Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha at-taubatu ila Allah, kutubia kwa Allah. Mlango wa tauba, ndugu zangu katika imani, upo wazi. Mwanadamu, mahma faalta fala taknatu min rahmatillah. Chukua kanuni, yani chochote ulichofanya katika mgongo wa dunia, unajua ya kwamba umefanya madhambi kila aina, la taknatu min rahmatillah. Ukitaka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, ukitaka kutubia, usikati tamaa na rehma za Allah subhanahu wa taala. Mlango wa tauba upo wazi, tubia kwa Allah. Allah subhanahu wa taala ameeleza katika surati Nuri katika aya 31 ya kwamba watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno uslubu tashwiq. Angalia Allah tabaraka wa taala namna anavyowabembeleza waja wake. Yani tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, Allah anatuita, njooni mtubie, njooni mtubie, njooni mtubie. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah enyi waumini, tubieni kwa Allah jami'an, nyote nyote. Asipatikani mtu akasema ya kwamba wewe si unaona madhambi ulionayo, yani hata utubie vipi Allah akusamee. Kuna baadhi ya wanadamu Allah tabaraka wa taala waongozi wana maneno machafu, maneno ya kukatishana tamaa. Haifai ndugu zangu katika imani. Mlango wa tauba uko wazi kwa kila aina ya dhambi, hata kama umeua kiasi gani, yani wewe umetoa kafara za binadamu, lakini ukitaka kurejea kwa Allah, ukitaka kutubia kwa Allah, mlango wa tauba uko wazi. Allahu akbar. Katika surati Zumar katika aya ya 53 Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambia wanadamu wote kwa ujumla. Tena Allah tabaraka wa taala anatumia neno la ibadi. Ewe Mtume, waambie waja wangu. Waja gani? Alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamechupa mipaka katika madhambi. Yani mtu madhambi aliyofanya, yani akikwambia mpaka unaona uoga, unaweza ukakimbia gharka ya Allah isishuke ikakuangamiza na wewe kwa madhambi aliyofanya. Mtu ameua sana, ameua sana, karoga sana, inafikia mwanadamu anabanika, anawabanika wanadamu wenzake. Subhanallah. Mwanadamu unambanika mwanadamu mwenzako, unamla, unakula nyama ya mwanadamu. Watu wanajua kwamba fulani kisha kufa, kumbe yupo ndani kwa fulani. La ilaha illa Allah. Wachawi wamejikusanya, mzee fulani alishakufa muda mrefu, huu mwaka wa tatu, Kumbe wamemweka msukule ndani. Anapelekwa shamba, anaenda kulima, wengine wanampeleka baharini, anaenda kazi yake ni kufukuza mboga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unaamua kutubia, kurejea kwa Allah, mlango wa tauba iko wazi.
La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah. Allahu akbar. Lakini kuna mtu mmoja wallahi nilikutana naye akanambia yeye ameisha kata tamaa na rehma za Allah. Allahu akbar. Kakata tamaa kutokana na madhambi aliyoyafanya. Ni mchawi mkubwa. Na mtu wa mwisho kumuua alikuwa ni mke wake. Tena huyo mwanamke amezaa naye watoto, ndio mtu wa mwisho kumtoa duniani na akamuweka ndani. Ananiambia walikuwa wazee watatu. Unaona wachawi, wawangaji wanawanga juu wanapita, wao walikuwa wanatembea chini ya ardhi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hali waliofikia ya uchawi, wanatembea chini ya ardhi watatu. Wawili kanambia walishakufa, kabaki yeye. Yeye anakaa anasubiri moto. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, una madhambi kiasi gani? Umeshika uchawi, umerithi kutoka kwa baba, kwa mama, kwa bibi, kwa babu, kwa shangazi, kwa mjomba. Chimba shimo, weka hivyo vitu vichafu humo, tafuta mafuta ya taa, mwagia mle ndani, piga kiberiti, mambo yanakwisha. Tubia kwa Allah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote yote, haachi dhambi hata hii hata moja. Innahu huwa alghafuru rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, Allah ni mwingi wa huruma. Ndugu zangu katika imani, na hata wale ambao si Waislamu, watu ambao ni makafiri wamebobea katika maasi, mlango wa tauba uko wazi. Katika surati Al-Anfal katika aya ya 38 Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf. Allahu akbar. Angalia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sema ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, si kuambia Waislamu peke yake, si kuambia waumini peke yake, hapana. Qul lilladhina kafaru, sema kuambia hao makafiri walionishirikisha mimi Allah kwa usiku na mchana, madhambi na madhambi wanayo. Inyantahu, ikiwa wataachana na ushirikina wao, yughfaru lahum ma qad salafa, watasamehewa madhambi yao yaliyotangulia. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio Uislamu ulivyo ndugu zangu katika imani. Amru anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nina madhambi mengi, nimeua sana, nimefanya kadha kadha kadha. Sasa sijui nikiingia katika Uislamu nitasamehewa madhambi yangu? Anasema ya Amru, ewe Amru, ala taalam anna alislama yajubu ma qabla, huna habari ya kwamba Uislamu unafuta yale yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Kitendo cha kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, madhambi yako yaliyotangulia yote yanafutwa. Tena angalia uzuri wa Uislamu, yale matoni ya madhambi uliyokuwa nayo baada ya kuwa Muislamu, ukifanya mema katika Uislamu, yale madhambi uliyoyatanguliza Allah tabaraka wa taala anayabadilisha na kuwa ni thawabu. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah. Na Allah alisema katika surati Al-Furqan, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, hao ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala yale madhambi yao yale anayabadilisha na kuwa ni mema. Ndugu zangu katika imani, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Allah. Mlango wa tauba upo wazi ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Na hadithi ya Aba Dharri radhiyallahu anhu wardah, Hadithi ambayo ni maarufu. Anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hadithi al-Qudus, yaqulu Allahu azza wa jalla. Hadithi ndefu. Kisha akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba ya ibna Adam, mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardi khati'a thumma laqitani la tushrik bi shay'a laqituka biqurabiha almaghfira. Allahu akbar. Mwanadamu, laiti ukinijia mimi Allah una madhambi yamejaa mbingu na ardhi, lakini katika madhambi yako hayo haukunichokoza katika ushirikina, haukufanya shirki, nitakuletea msamaha unaojaa mbingu na ardhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Usikate tamaa katika rehma za Allah. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ungali hai, unapumua, unasema, tubia kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, yule bwana Mtume sallama anasema kana fi man kana qablakum rajulun qatal 99 nafsa, katika Bani Israil mtu ameua watu 99. Anakutana na mtu anamuuliza, mimi nimeua watu 99, nikileta toba kwa Allah, nikitubia kwa Allah, Allah atakubali toba yangu? Yule anasema watu ngapi? 99. Wewe hauna toba, wewe ni katika watu wa motoni. Ndio kuna watu ambao kazi yao ni kukatisha watu tamaa. Mimi ni motoni, yani wewe ni motoni, Allah hawezi akakubali toba yako wewe, haiwezi. Watu 99 umeua, haiwezekani. Yule bwana akaona, nimesha watu 99, huyu ananiambia kwamba Allah hatonisamehe, afadhali nimuue na huyu. Akamuua. Ijulikane tu mimi ni motoni tu moja kwa moja. Lakini nafsi namsuta. Anawauliza watu, nenda kwa fulani ukamuulize, ni msomi wa dini, kasoma sheria. Akamuuliza, ngapi? Nimeua watu 100. Sema mlango wa toba uko wazi, lakini hii ardhi hii ni ardhi mbaya, mazingira unayoishi ni mabaya, nenda sehemu nyingine. Anafika, kabla hajafika kwenye kile kijiji, malakul maut akachomoa nafsi yake. Wakateremka malaika wa adhabu na malaika wa rehma, kila mmoja anataka kumchukua yule mtu. Malaika wa adhabu wanasema ya kwamba huyu hajatubia, huyu tunampeleka tukamchome moto. Malaika wa rehma wanasema hapana, nia yake ilikuwa nzuri. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia wahai kwamba wapime ametoka sehemu aliyotokea na sehemu anayokwenda. Asli alikuwa amefika katikati, huku 50 na huku 50, lakini kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaiambia ile ardhi ya sehemu anayokwenda, ya hadha taqarabi wa ya hadha tabaadi, ewe ardhi ambayo mja wangu alikuwa anaelekea, hebu sogea kidogo, na wewe hebu sogea uwe mbali kidogo. Wakapima wakakuta amezidi huku kidogo sehemu anakoelekea, akachukuliwa na malaikatu rahma. Allahu akbar. Mlango wa tauba uko wazi ndugu yangu, mlango wa tauba upo wazi, tubia kwa Allah ungali hai. Na wala sitokei mwanadamu akamwambia mwanadamu mwenzake ya kwamba yani wewe Allah hawezi akakusamehe kabisa, wewe chukua tahadhari, chukua tahadhari. Haya maneno usimwambie Muislamu au hata ambaye si Muislamu akitaka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, mwambie ya kwamba mlango wa tauba uko wazi. Si Muislamu atamke shahada, ni Muislam atubie kwa Allah. Huyu Muislam ambaye bapa lake la uso analiweka chini, anamsujudia Allah, kwa nini asisamehewe na Allah hali ya kuwa Allah ametangaza msamaha kwa wale washirikina makafiri wakubwa? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutubia kwake. Tunamwomba Allah atusamehe madhambi yetu tunayoyafanya kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah atuonyeshe haki tuifuate na atuonyeshe batili tuiache. Allah tunamwomba atupe mwisho mwema. Tunamwomba Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.